Crisis.
Mbali na siasa, kundi la wanaume 20 kutoka kaunti ya Isiolo limejitokeza kushiriki vita dhidi ya ukeketaji kama ilivyoamriwa na Rais Uhuru Kenyatta kwamba tamaduni potovu zikomeshwe kufikia mwaka 2022. Chini ya mwavuli wa wakfu wa Men and FGM, Tony Mwebi ambaye ni mwasisi wake alisema kwamba hatua hiyo itasaidia kuvipiga jeki vita hivyo katika maeneo ya Garbatula, Martina na Isiolo. Aidha, mwanachama wa bodi ya kitaifa ya kupambana na ukeketaji Jocelyn Mwangi alisema kwamba wanaume ni muhimu mno katika vita hivyo.
Alternative justice system.
Machief our expire. Si ni kweli? Najua, so thank you.
Tumepata kukutana na waathiriwa ama survivors wa FGM kutoka mmoja kutoka Tana River na mwingine kutoka Mariti hapa Isiolo, na kwamba tumehamasishwa ya kutosha na tukaona kweli kama wanaume ambao tumepata lugha neno mpya ya consumers, lazima tusimame vile vile tuweze kuwatetea wasichana ambao ni binti zetu, wa mama zetu, vile vile watoto wetu, kutokana na dhuluma hii ambayo kikatiba vile vile imekataliwa.
Tumeweza kukutana na viongozi wa dini zote za Kiislamu za Kikristo na tukatoa maazimio ya pamoja ya kwamba ukeketaji ya wasichana haina msingi katika dini ya Kiislamu wala dini ya Kikristo, na tukatoa mwelekeo kwa waumini wetu waanze kuacha hii tabia ya kukeketa wasichana, na tukaweka mikakati ya muda ya kuweza kumaliza ukeketaji ya wasichana.
Kisema la hasha, hatutaki wasichana wakatwe, basi hii mila itaisha. Na ndio maana tumeleta vijana, hasa the next generation ambao ndio watakuwa wazazi wa kesho, hasa ndio watakuwa ndio wako na wasichana wadogo, ndio watakuwa the next leaders, ndio ambao watatusaidia kumaliza FGM.
Ni wamama wanakata wamama wenzao. Kwa hivyo wanaume wanasoma tu kwa vitabu, wanasikia ukeketaji una madhara, hawaoni hiyo uchungu, lakini wanaposikiza pia kwa zile sauti za ambao wamekeketwa na wanaweza kufunzwa na kuonyeshwa video, kuonyeshwa hizi picha, waweze kuelewa hiyo ukeketaji ni nini, ni nini hiyo sehemu ambayo inakatwa. Wanaweza kuelewa na wakabadili mawazo yao, alafu pia wakikuwa wakubwa wakuwe katika zile positions of influence kama wanaume, wanaweza kusaidia katika kupambana na ukeketaji.
Mtazamaji, onaje tufululize hadi Pokot.